Kwa taarifa, kijana uliyempa msukule anaitumia kwa kazi zake binafsi, wala hatumii kwa venye ulivyomwagiza.
Na nilijua tu huyo hawezi masharti ya humu kilingeni.
Iwewe, wewe, iwewe.
Steve! Makoti! Njoo haraka upesi na kuhitaji. Harakisha.
Mambo. Ah, limeisha. Limeisha hilo. Semaje mwenzangu?
Bwana Makoti.
Hey, brother, mambo namna gani?
Mambo iko salama.
Hey, naona mambo si mbaya.
Mambo si mbaya, ni Mungu tu wa kwanza.
Hey, ni yako yote hii.
Hii yote ni yangu, ndio najaribu jaribu.
Hey, lakini kijana mdogo.
Najua tumesaidiana kwa mengi. Ila kuna mpuzi amejichanganya, ameingia kwa himaya yetu.
Anajiona nani?
Ndio nashangaa, ai eti anajifanya pasta.
Tutampelekea moto.
Sasa jua ameshinda vibaraka wangu. Nataka uandamane nao, mwende mkashambulie huyo mtu.
Tumewakuta nini hao?
Ni kama amewapa
namna gani bwana?
Ni kujaribu tu kwa Mungu wa kwanza, basi ingine tunafuata. So pia wewe unaona.
Tupe siri, tupe siri, tupe siri.
Siri ni Mungu, ukijituma tu kwa Mungu. Mambo unaona nimeanzia huko kulima. Nataka nimalizie hapa.
Mpaka huko.
Kisha tu akaweka chini.
Kwema. Jina la Mungu.
We ndugu yangu.
Huyo lazima tumkule.
Habari yako?
Fiti kabisa.
Mbona uko na stress hivi?
Niko sawa ndugu yangu. Mambo ya maisha hapa na pale tu.
Hapana.
Nipo zangu naenda hivi.
Nieleze, na wewe unatembea uongea peke yako.
Sasa kuongea hapo. Hamna tatizo.
Hapana, niambie ukweli.
Fikiria tu mambo kidogo kidogo ya familia nini.
Mambo kama gani?
Yeah.
Labda unieleze kidogo.
Sasa ndugu yangu hapa.
Naam.
Haina haja nikufiche.
Yes.
Yeah, kuna jambo linanisumbua sana.
Jambo gani hili?
Yaani hata nikijaribu kufikiria sipati jibu.
Jibu utapata, nieleze.
Hivi unaweza kupataje pesa? Upite watu waliotangulia mbele kuzaliwa. Wewe unazaliwa juzi unapata pesa kweli?
Pesa? Pesa peke yake? Kuna mtu mwakorofishana na yeye ama nini?
Huyo kaka hapana. Huyo kaka siamini kabisa.
Ana utajiri mwingi.
Amenunua gari, mashamba, miwa yote hiyo. Ai, pesa yote hiyo kweli?
Suluhisho iko kakangu. Kuna mganga mimi naweza kupeleka. Unataka utajiri ama unataka umweke chini?
Hapana. Unaona sasa? Sio vyema. Huyu jamaa anataka afilisike ni tufanane hivi yani.
Kufilisika tu?
Ndio.
Yuko mganga, kuna suluhisho.
Ai kaka yangu.
Huyo mganga ndio kiboko yao. Huyo ndio wa mababu.
Kweli?
Kweli.
Atalijua leo.
Hata huyo mganga ni hatari, hatari.
Ikienda hivyo?
Yes.
Zawadi.
Zawadi nipolayo. Ndugu yangu, karibu.
Hapa ndo kwa Kilinge kwa Matikiza. Matikiza, nimemleta ndugu yangu tuje umsaidie.
Kaka, hivi unaongea peke yako?
Ongea na Matikiza.
Na ako wapi? Mbona hapa simuoni?
Tulia, anakuja. Tulia. Karibu sana kwa mganga Matikiza. Mganga Matikiza, nimeleta ndugu yangu ako na shida. Ako na shida nyingi, msaidie.
Shida yake nishaijua kitambo. Hamna haja ya kunielezea. Unakorofishana na jirani wako?
Ndio.
Sasa hilo kwa mganga Matikiza ni jambo ndogo sana.
Kweli mganga?
Kijana, hilo limeisha kitambo sana.
Kweli mganga?
Tayari sana.
Utakuwa umenisaidia sana.
Ai! Ai! Naona mizimu inakuja kwa kasi sana. Ai! Hapa ndo kwa mganga Matikiza. Ona venye natikiza. Ai! Naomba upulize hapa mara moja. Wewe kijana, unataka kuharibu masharti. Nimekwambia upulize hapa mara moja.
Kweli mganga.
Ai! Acha nikamwangalia kwa darubini yangu. Acha nikamzoom, nikamview. Si ndo huyo? Kijana, si ndo huyo?
Ndio mganga. Ndio huyu mwenyewe. Anapenda kuvalia hiyo kofia hiyo.
Shambani kulima tu. Sasa shida yako kijana imekwisha hapa.
Kweli mganga?
Shida yako hapa yani imeisha. Mimi ile swala lako nalishughulikia hapa hapa saa hii saa hii.
Atafilisika.
Kesho ukikuja hapa hivi kila kitu kitakuwa nywee.
Nashukuru mganga.
Sasa ni wewe tu uzingatie maokoto. Zingatia maokoto. Zingatia maokoto. Jiongeze. Maokoto. Na mkono wa kulia. Nimesema mkono wa kulia. Huo mkono mgani?
Huu mganga.
Nataka kuchanganya mizimu. Sawa. Kazi yako naishughulikia saa hii saa hii tu. Unaweza kwenda.
Tukirudi itakuwa sawa mganga?
Amkeni, kazi yenu imeisha. Mnaenda kifutifuti. Ndio mganga Matikiza. Nimetikiza matawi. Mizimu natikiza. Gwiji wa magwiji. Ai, ndio mganga Matikiza.
Hai.
Ida nao hivi. Mbona inanichanganya hivi? Hebu nikaenda nikajaribu na hii chupa. Jana. Nimerudi tena.
Vipi mganga kuhusu kazi zangu?
Okay, nimekukumbuka. Kazi yako nilichanganya kwa mafaili. Unajua niko na kazi mingi sana. Ila ngoja nikupee dawa. Uende ukajaribu mara ya kwanza.
Sawa mganga.
Masharti yake ni umpulizie huyo kijana na hakikisha asikuone. Unaweza kwenda.
Sawa mganga. Asante mganga.
Wananiita Matikiza yani. Sijaishindwa kwa lolote. Gwiji wa magwiji, gwiji wa wakanga.
Kimemkuta nini huyu?
Huyu nimemkuta pale ameanguka, jielewi, nikampeleka nyumbani. Nilipofika kule, brother yangu akanipea direction nimlete kwako.
Sema koma, huyu kijana namkumbuka sana. Ashawahi kuja kwa kilinge changu hapo hivi, nikamsaidie. Acha nikamzumu kwa rada yangu nione kipi kimemkuta. Kitu kidogo sana. Sasa ngoja hii kazi mimi mwenyewe naifanya. Unaweza kwenda.
Vipi kuhusu huyu?
Acha nikamtibie huyu. Sawa, kazi yako mimi mwenyewe naifanya.
Sawa mganga, hiyo kazi inakufaa wewe mwenyewe.
Sawa, unaweza kwenda. Sasa hapa ni kubadilisha dawa. Mizimu ilichanganya dawa. Acha nikabadilishe. Wewe kijana, naona wewe ndio unajifanya sana mkulima. Sisi wenzako tulianza 90, lakini ona sasa hapa hivi tumeishia tu kwa uganga.
Sio kujifanya mkulima. Hii yote nalima kwa ajili ya neno la Mungu, na neno la Mungu lipewe sifa na litukuzwe.
Sasa tulia.
Hakuna lolote litakalo niguza litakapomtanguliza Mungu muumba mbingu na nchi.
Sasa wewe nenda kwa lugha zako, sijui Mungu, neno la Mungu. Sasa mimi nataka nikuonyeshe, nimekuja na kimbora. Kula chuma hicho, unashobokea ati ukulima ukulima.
Na kuteketeza
Mtoto wa 2000 tu, mtoto wa 2000 unaji
na kuteketeza na moto wa Yesu Kristo. Niko na kukemea na kuvunja katika jina la Yesu Kristo, uweze kushindwa. Shindwa.